Hapa nimefanya upasuaji, wanasema unaitwa lipoma, ni jamii ya saratani.
Kwenye kwapa hapo
Ndio.
ulifanyia upasuaji,
Ndio, lakini bado nimemaliza dozi, wamenipangia tarehe ya kwenda kuanza mionzi, ila na maumivu makali sana ya kichwa.
Unaumwa kichwa.
Ndio, karibu wiki nzima hakuna kulala wala kukaa.
Pole.
Asante.
Ni wapi?
Ni hapa kwenye kwapa la kushoto.
Kwenye kwapa la kushoto.
Ndio.
Hebu pandisha vizuri suruali yako alafu tuonyeshe. Fanya hivi, pandisha hiyo nani yako. Nataka watu waone, waamini Mungu ni mponyaji. Ni kweli?
Ni kweli baba, wamefanyia operation inaonekana kabisa.
Mnaona nyinyi watu huko, ni kweli anachosema?
Ni kweli.
Eh? Ni kweli sio? Haya, shusha baba. Pole.
Asante. Bado mkono walidai kuna mishipa walikata hapa ya nerves, kwa hiyo bado mkono nao una shida kidogo.
Ndio.
Mwili bado ni ganzi, hata ubavu upande huu una ganzi.
Pole sana kaka.
Asante.
Mungu atakusaidia.
Amina.
Unaishi wapi?
Naishi Mbagala Kichemchem.
Mungu yupo hapa atakusaidia.
Amina.
Baba, unajisikiaje sasa kwenye mwili wako?
Yaani kinachonisumbua ni ganzi kwa ajili ya zile chemotherapy walizoniwekea.
Ni ganzi?
Kwa hiyo nakuwa na ganzi na maumivu makali sana ya kichwa ndani ya wiki na nusu.
Pole. Utalala vizuri leo.
Amina.
Sawa?
Amina.
Amen.
Pastor Julie, naomba anointing pale. Shandarabakori abasia. Mante kantara mande. Nimesema leo ni siku ya miujiza mikubwa mno.
I said today is a mighty miracle.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu ya uponyaji kwenye mwili wa ubaba sasa hivi. Mishipa ianze kupokea uzima. Kansa iondoke. Maumivu ya kichwa yaondoke sasa hivi. Kuna nguvu inapita kwenye mikono yake, unaona? Unaona kwenye mikono vidole vinacheza. Unaona? Naachilia uponyaji, nguvu ya uponyaji inapita sasa. Nguvu ya uponyaji inapita sasa. Kansa inakauka. Maumivu ya kichwa yanaondoka. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unajisikiaje?
Nasikia kichwa kinaanza kutulia kwa muda.
Kichwa kinaanza kutulia.
Ndio.
Amen.
Unasikia nini kinaingia? Unasikia nini kwenye mwili wako?
Nasikia kama hali ya ubaridi.
Ubaridi unaingia.
Ndio.
Pokea uzima.
Amina.
Haya, angalia. Angalia kichwa kinauma.
Amen.
Asante Yesu.
Ha?
Asante Yesu.
Kichwa kinauma.
Hakiumi tena.
Simama.
Amen.
Pita pale.
It's time for miracles.
Njoo. Haya, shuhudia hapo. Angalia palipo panauma, cheki hapo ambapo walifanya operation, gusa gusa, angalia.
Nisiguse niangalie.
Naam.
Maumivu hamna.
Angalia, fungua hiyo nani yako.
There's no pain where the operation.
Samahani, pandisha vizuri, fungua t-shirt. Angalia hivi.
Maumivu yamepungua, hamna.
Ah?
Hakuna maumivu.
Hakuna maumivu.
Doesn't feel any pain. Amen.
Haya. Nimesema hivi.
I said this.
Hii ni advanced anointing.
This is an advanced anointing.
Hii ni advanced anointing.
It's an advanced anointing.
Baba, unanijua mimi? Tulishakaa tukapanga.
Hapana.
Mara ngapi kufika hapa?
Mara ya kwanza leo.
It's the first time for him coming in the church and he received the miracle.
Njoo hapa tena, njoo hapa nilipo.
Amen.
Njoo nikutamkie. Hautakufa, utaishi. Naachilia roho ya uzima na uhai ndani yako. Natangaza leo kansa imekwisha. Uwe na afya njema na ulale usingizi mzuri. Amen. Haya, check up, fanya check up, fanya check up. Ulivyokuwa uweze kufanya, uweze kufanyaje? Fanya check up. Mkono unausikiaje?
Nasikia unaanza kuwa mwepesi, vidole vilikuwa vikunji,
Vidole vilikuwa vikunji, sasa hivi vinakunja.
vinaanza kutoka kidogo.
Nani mtenda miujiza?
Jesus is a miracle worker.
Mishipa iliyokatwa na madaktari imeunga.
Amen.
Yes.
Imeshaunga kwa jina la Yesu. Sasa hivi anashika.
Sasa Bwana Yesu.
Ulikuwa unaweza kushika kitu?
Bado.
Ulikuwa huwezi kushika kitu.
Ndio.
Naomba maji, chupa ya maji. Shika.
He was not able to touch anything or to hold it. But right now, as you can see, he's holding a bottle of water.
Mbagala Kuu wako wapi?
Amen.
Angalia pale baba, waangalie wale jamaa, waangalie wale wale. Naitwa Prophet Jeremia Joseph Ilunda.
Amen.
Mungu amenipaka mafuta
God has anointed our prophet to help people who have a lot of suffering.
kuwasaidia watu wenye mataifa. Ubarikiwe nawe maji ya kwako kanywe.
Amen.
Na kwenye kupima sana sukari ilipanda kidogo, si kwa ajili ya maumivu, kwa ajili ya maumivu.
Walisema na sukari ilipanda. Kunywa hayo maji, imeisha hiyo. Sawa baba?
Amen.
Nimekausha kansa na nimeiondoa kuanzia leo, haitakuwepo tena kwako. Na sukari iwe nomo, haitapanda. Bwana Mungu amekurudishia uzima wako.
Amina, sifa kwa Yesu.
Amen, na utukufu kwake. Umelipa hela, umelipishwa fedha, nenda uka.
Hapana. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nenda ukakaa.
Amen.